Sheikh Qasim, kuna dhana katika jamii ya leo inaonekana kwamba ukiwa shekhe basi uwe unafanya shughuli za dini tu, na ukiwa shekhe uwe hauna pesa, uwe maskini. Wewe unawezaje kuivua hii dhana kwa jamii ya leo?
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza kabisa, Uislamu sio dini ya kimaskini. Umaskini ni hali ya mtu.
Ndio,
Yaani Uislamu sio dini ya kimaskini. Umaskini ni hali ya mtu. Na hakuna muunganiko kati ya Uislamu na umaskini hata kidogo.
ndio,
Na kulionyesha hilo, ndani ya nguzo za Uislamu kuna nguzo zinazofanywa na matajiri za kitajiri.
ndio.
Hiyo ni ishara kwamba hakuna muunganiko kati ya Uislamu na umaskini. Umaskini ni hali ya mtu. Na ukiangalia maswahaba zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar hakuwa maskini, Umar hakuwa maskini, Uthman hakuwa maskini.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hawakuwa maskini maswahaba zake. Kina Abdullah bin Aufi hawakuwa maskini. Kuna Anas bin Malik hawakuwa maskini. Kwa hiyo hakuna uhusiano kati ya Uislamu na umasikini. Sawa eh?
Ndio.
Sasa ukitoka huko ukimtazama Abu Hanifa, hakuwa maskini, alikuwa akivaa nguo za kitajiri sana, mpaka watu wanamuuliza kwa nini unavaa nguo za gharama kubwa?
Radhiallahu anhu.
Akawa anawaambia kwenye Uislamu mwanaume ndo anatakiwa avae nguo za gharama kubwa kuliko mwanamke, sababu mwanaume hana vizuizi katika mavazi yake. Kina Imam Maliki walikuwa anapiga utuli wa gharama kubwa, akipita ananukia hivi. Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo hakuna uhusiano kati ya Uislamu na umaskini.
Kwa hiyo kuvaa nguo ambayo imechanika chanika sio ucha Mungu,
Hali ya mtu,
wala kuvaa nguo nzuri sio kafiri.
hali ya mtu, hali ya mtu. Wewe kama fedha unazo, tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anapenda kuona athari ya neema aliyompa mja wake, yani ionekane. Yani wewe kama una hela kuendesha magari ya gharama kubwa, endesha, ndio Uislamu. Una uwezo wa kutengeneza nyumba za kifahari, kukaa katika nyumba zenye gharama kubwa, kaa, huo ndio Uislamu. So Uislamu kuwa mnyonge mnyonge, una hela na udhalili, hapana, huo sio Uislamu. Na ndio maana ukitazama hata msingi wa Uislamu, Uislamu una sera za kuwezeshana. Uislamu una sera za kuwezeshana. Ndio maana kwenye Uislamu kuna kuwalipia madeni wenye madeni,
Asante.
kuna kuwasaidia mayatima tukiamini kwamba hali zao ngumu, kuwasaidia wajane tukiamini kwamba hali zao ngumu, ili tufanye nini? Tunyanyuke. Kwa hiyo
Naam, Sheikh Qasim, wewe ni miongoni mwa mashekhe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia dini, lakini amewajalia sehemu ya dunia. Lakini bila shaka wewe ni shekhe miongoni mwa mashekhe ambao unafanya kazi ya dini, lakini pia unafanya kazi ya dunia ambayo inakuingizia 200 300 yako. Unatumiaje muda wako katika kufanya mambo ya dini, lakini pia unawezaje muda huo kufanya kazi ya dunia?
katika hilo ni mshukuru Mwenyezi Mungu,
Alhamdulillah.
lakini pia nishukuru mwajiri wangu, yaani nishukuru ofisi yangu ya Global Survey Company ambayo yenyewe kwa kuthamini dini za watu imetupa uhuru wa kila mtu kuwa huru katika dini yake.
Ndio.
Waislamu wapo huru na Uislamu wao katika ofisi zetu, na Wakristo wapo huru na Ukristo wao katika ofisi zetu. Yaani kila mmoja ana upana wa kufanya yale ambayo dini yake yeye inataka. Hilo ni la kwanza ambalo linanifanya mimi niweze. Na niwaombe na niwatake matajiri wote wengine ambao wamejaliwa na wameajiri watu, wawape watu uhuru wa ibada, wawape watu uhuru wa kufanya mambo yao ya kidini. Kama wewe ofisi yako haina ubaya mtu kuja na kanzu na kofia, mwache avae kanzu na kofia, mwache mtu avae rozari yake, yaani mwache mtu awe huru na nini na imani yake. Kwa hiyo mimi nipo huru kwanza katika ofisi yangu na utekelezaji wa dini yangu na imani yangu. Hilo jambo la kwanza ambalo linanifanya mimi niweze kufanya mambo vizuri. Lakini jambo la pili ni hali ya kuwa hii kazi yangu inafanana na Uislamu. Yaani hii kazi yangu kuna namna inafanana na Uislamu. Na mimi niwaambie watu, Kazi ya survey ni kazi ambayo inafanana sana na Uislamu. Yaani ndani yake wakati unafanya survey una apply Uislamu, na wakati unaikataa survey unaukataa Uislamu.
Rudia tena.
Yaani wakati una apply survey, unaifanya survey, unaishi kwa kuzingatia survey, unakuwa unaishi kwa kuzingatia Uislamu. Na wakati unaacha survey, unaitupa survey, muda huo wewe unautupa Uislamu.
Survey ni nini?
Survey ni upimaji wa ardhi, uchoraji wa ramani, upangiliaji wa miji. Umeelewa eh?
Kwa maana hiyo, kwa maneno yako shekhe, mtu ambaye anakimbia kupima ardhi yake, anakimbia kupima maeneo yake, anakuwa ameukimbia Uislamu.
Ndio.
Kivipi?
Sawa sawa. Uislamu unatuambia usidhulumu wala usidhulumiwe. Usidhulumu.
Wala usidhulumiwe.
Wewe ukiwa na ardhi ambayo haujaipima, upo karibu na kudhulumiwa. Ukitakapokuja kudhulumiwa, umeukimbia Uislamu, hujaukimbia.
Kimbia.
Uislamu unataka wewe umiliki ardhi yako. Utamiliki vipi ardhi yako bila kupimwa? Kuacha kuipima ardhi yako ni kuifanya ile ardhi ile inaning'inia hivi, yani hujaishika, inakuwa imening'inia hivi muda wote na kudondoka. Hilo jambo la mwanzo. Lakini ukiacha kuishi katika survey, umeacha kuishi katika survey, kwa sababu nikwambie kitu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba hii dunia, na baada ya Allah kuiumba hii dunia, Allah akaipangilia hii dunia katika matumizi yake.
Jalla jalalu.
Wakati Allah anaipangilia dunia katika matumizi, Allah alikuwa ana apply survey muda huo. Alikuwa anaipanga dunia katika matumizi yake. Ndo Allah akajalia eneo hili liwe bahari na wakaishi mule viumbe baharini. Eneo hili liwe msitu na wakaishi wanyama kule msituni. Eneo hili liwe kavu, waishi watu katika hili eneo. Eneo hili liwe ni mito, ipite mito sasa, yapite maji katika haya maeneo. Sasa wewe unaweza ukaikataa survey. Eneo ambalo Allah amekadiria eneo hilo ikae mito, kwa maana yapite maji, wewe ukaenda kujenga nyumba yako, mafuriko yakaja ukachukuliwa, wewe umedhurika kwa sababu umeikataa survey. Ungeiheshimu survey, ukaheshimu kwamba kumbe ardhi hii imetengenezewa mipango katika matumizi yake, na miongoni mwa matumizi ya ardhi asili hapa ni mto, mimi nisikae hapa, ni bahari, mimi nisikae hapa, ni msitu, nisikae msituni. Unajua msitu, unaacha kuheshimu matumizi ya ardhi kwamba pale ni msitu, unapita msituni, unaliwa na simba, umeidhulumu nafsi yako. Lakini nikikuonesha kwamba kuna namna Allah amepanga matumizi sahihi, yani ardhi hii imepangiliwa kwa namba, naita coordinates, imepangiliwa kwa namba. Pale ilipo Al-Kaaba, pale ilipo Al-Kaaba, pale kuna coordinates. Coordinates ni neno la Kiingereza ambalo kwa Kiswahili wanasema majira ya nukta. Tulikuwa tunasoma shuleni mambo ya majira ya nukta, mambo ya x and y, ni geographical position hizo, kwamba pale kwenye Al-Kaaba pale panasadikiwa ndiyo kati ya dunia. Sasa kwa nini ilitengenezwa pale? Wewe unadhani hilo jambo lilitokea tu? Kuna maarifa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyatoa ili itengenezwe pale.
Jalla jalalu.
Lakini pale ilipo Al-Kaaba, juu yake, usawa ule ule wa Al-Kaaba, juu yake ndo kuna Baitul Maamur, msikiti ambao malaika wanaswali. Wanasema kama kitadondoshwa kitu kutoka Baitul Maamur, kikidondoshwa kitadondokea katikati ya Al-Kaaba. Wewe unadhani hizi position zimetokea tu? Hakuna. Maanake kuna namna Allah ameipangilia hii dunia katika taratibu zilizokuwa rasmi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia survey ndio mfumo wa dini. Kuikataa survey ni kuikataa nini? Kuikataa dini. Ngoja nikuongezee kitu. Unaona leo dunia ilivyo, mtu anaweza akaenda kukopa, akakopesheka kwa kutumia ardhi yake, lakini ardhi hiyo lazima iwe imepimwa. Sasa wewe unakataa kupima ardhi yako, utaweza kukopesheka?
Nakupesheki.
Sasa siuoni kama mwenyewe umejidhulumu mwenyewe? Umenyelewa? Lakini watu wanapokuja kupima wanaipanga miji katika namna ambayo kutakuwa na open space, kutakuwa na barabara, kutakuwa na viwanja vya shule, kutakuwa Sijui umenielewa. Kinachotokea nyumba yako wewe ikiungua, shekhe, itakuwa rahisi kuja kuzima moto katika nyumba yako kwa sababu kuna barabara. Ukaikataa, mkarundikana wenyewe, mkaikataa survey. Maanake nini? Mnajitia katika madhara. Uislamu unasemaje juu ya mtu kujitia katika madhara? Ni haramu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ukikataa survey umeukataa Uislamu. Ukikumbatia survey umeukumbatia nini?
Uislamu. Na hiyo tukirudi katika Al-Kaaba, inaonekana ndio falsafa ya Uislamu kuweka Al-Kaaba kuwa ni qibla, dunia nzima hiyo inaangalia pale, kwa sababu ni katikati ya dunia. Manake Allah Subhanahu wa Ta'ala angeweza kwetu sisi matombo akafanya ndo akaijenga pale Kaaba, ikawa pale, badala yake ikawa Makka.
Allah angeweza pia kufanya hivyo, lakini ingekuwa haijakaa kati.
Ndio.
Alafu pia ile ibra tunaoizungumza leo isingepatikana. Yaani leo lazima watu wote washangae unapowaambia kwamba Al-Kaaba ndio ipo kati.
Katikati.
Lazima liwe jambo la kushangaza. Yaani kuna namna hivi akili, na huo ndio Uislamu. Uislamu wenyewe ulivyo, kila siku ukiuingia ndani zaidi unakuta mambo mapya na mageni zaidi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Sheikh Qasim, wakati unafanya kazi yako ya dunia, muda huo unafanya kazi ya dini, kuna thawabu ndani yake katika Global Survey.
Mimi nikifanya kazi ya survey napata thawabu 100%.
Ndio.
Na zipo kazi nyingi tu ambazo ukifanya unapata thawabu. Napata thawabu kwa sababu nafanya kazi ya halali. Napata thawabu kwa sababu napanga miji ya watu. Miji ya watu ikae vizuri, naiongezea thamani miji ya watu. Napata thawabu kwa sababu naisaidia nchi yangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naisaidia pia. Kwa hiyo napata thawabu kede kede, alhamdulillah ala kulli hal.
Na wewe una cheo gani katika kampuni hiyo?
Mimi hapa natumika kama marketing manager, manager masoko. Mimi nahusika na namna gani tutapata kazi, namna gani tutauza vifaa. Ukija kwangu mimi nitakwambia kwa kazi gani, kifaa gani kitakuwa bora, kifaa gani kitakufaa zaidi. Nitakueleza hayo mambo katika namna hiyo. Na tuna vifaa hapa, vifaa tunavyo vingi alhamdulillah. Yote ambaye anataka kuja hapa aje. Tusiona hii nimevaa CHC hapa. Hiki kifaa huwezi kuuza Tanzania bila kupitia Global Survey. Na sisi ndo tuna uwezo wa kukuchukulia kutoka nje ya nchi na tukakuletea hapa Tanzania. Kwa alhamdulillah, tukaribie hapa tuje tupime miji yetu, tupime maeneo yetu, tutapata thawabu. Unakufa unawachia watoto wako ardhi haijapimwa, baada ya muda anakuja mtu anaitapeli ile ardhi. Uzembe wako mzazi wa kuipima ile ardhi, unaacha watoto wako wakiwa hawana mali, hawana mirathi. Umekosea wewe mzazi. Unanunua eneo leo, unanunua nunua ovyo, baadaye unaambiwa ile eneo kambi ya jeshi, ili eneo la mtu fulani, ili eneo ni barabara, ili eneo ni eneo la soko. Lakini ungeanza kuwatafuta wataalamu wapima, wakakwambia ili eneo shekhe, usinunue, ili eneo limepangiwa matumizi, ili eneo ni soko. Usingenunua, ungekuwa